Msemaji wa kundi la wanamgambo wa Houthi la nchini Yemen amesema vikosi vya wanamaji na vya makombora vya nchi hiyo vimefanya operesheni nyingine dhidi ya meli tatu za kibiashara za Marekani na Israel. Brigedia Jenerali Yahya Saree amesema vikosi vya Houthi vimeshambulia kwa makombora meli hizo za mizigo zinazohusishwa na Marekani na Israel katika pwani ya taifa hilo ili kuwaunga mkono wa Palestina wakati huu ambapo Israel inaendeleza vita alivyoviita mauaji ya kimbari dhidi ya Wapalestina wa Gaza kwa ufadhili wa Marekani na waitifaki wake wa Magharibi. Brigedia Jenerali Saree amesema meli ya kibiashara ya Marekani iliyolengwa kwenye operesheni hiyo ya makombora kadhaa ya ballistic katika bahari ya Arabu ina jina la Maersk Sentosa. Aidha amesema meli nyingine zilizotwangwa kwa makombora ya balistiki na ndege zisizo na rubani za vikosi vya Houthi ni meli ya Maratopolis katika bahari ya Arabu na meli ya MSC Patnari katika Ghuba ya Aden, ambapo meli hizo mbili zinahusishwa na utawala wa Israel. Afisa huyo wa ngazi ya juu wa kundi la Houthi la Yemen amebainisha kuwa shabaha zilizolengwa zilipigwa kwa usahihi, akisisitiza kwamba mashambulizi hayo yamefanyika kwa ajili ya kuwaunga mkono wa Palestina wanaodhulumiwa huko Gaza na kujibu hujuma za pamoja za Marekani na Uingereza dhidi ya Yemen. Amesema wapiganaji wa Houthi wa nchini Yemen wataendelea na operesheni zao za kijeshi na watazuia meli zinazomilikiwa na Israel au zile zinazoelekea katika bandari zinazokaliwa kwa mabavu na Israel hadi pale usitishaji vita wa kudumu utakapotekelezwa katika ukanda wa Gaza. Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis John Kumwenda wa Uhai Online TV. Kwa taarifa na matukio tofauti tofauti duniani, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.